Si mko hapa, mko mahali hapa, si ndio? Alafu watoto ambao Julius ameacha, Jacqueline na Maxwell, plus mama yao Betty, na pia najua kuna Aida, pamoja na waombolezaji wote wa hii sehemu hapa Nzoia Ward. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitoe kofia. Mnaniona vizuri? Mnaniona sasa? Mnaniona vizuri, si ndio? Mimi ni Daktari BRIAN LISHENGA, seneta mtarajiwa wa kaunti ya Kakamega. Leo nimekuja kuomboleza Julius, kumpoteza kijana Gen Z. Mimi nasikia huzuni na najua vijana wenzake Gen Z ambao wako hapa, hao wako na matumaini ya kuona Kenya mpya, si ndio? Gen Z mpo? Gen Z mko wapi? Gen Z mko ama mko? Mko hapa na mko kadi, si ndio? Kwa hivyo nimekuja kuomboleza kijana Gen Z. Lakini pia ngaloshi hano baada ya miaka kadhaa, wengi wenyu mlinipigia kura bila kuniona. Mwikharano mwamba kura nikhali shimwali numundu litawe, si ndio? Mlikuwa mnasikia tu Brayo, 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 si ndio? Lakini wakati huo bila kuniona mlinipatia kura. Na wale ambao wako hapa, kama ulipatia Dr. BRIAN LISHENGA kura mwaka wa 2022 akuwe senator wa Kakamega, leo Brayo amerudi hapa kusema asante. Bolanga murio muno, sawa sawa. Hiyo kura ambayo mlinipatia ndio inanipatia nguvu ya kusimama leo. Kaunti yosi ya Kakamega nanyola kura 195,000. Na kati ya hizo kura zimekaa hapa, si ndio? Kwa hivyo ngalushinu bola, asante sana wale ambao mlipigia Brayo kura, Brayo bolanga murio muno hukasi wa mahola. Lakini Waswahili walisema mtafutaye hachoki, akichoka amepata. Kwa hivyo enzeshe konyola tawe. Na kwa hivyo kwa sababu sijapata bado ninatafuta. Hapa hii miaka 3 na nusu karibu ile imepita, shina siasa nengoro tawe. Wale ambao wamekuwa wakifuata mambo yangu, nimekuwa nikifanya medical camps katika kaunti ya Kakamega. Nimefanya matibabu ya bure huku na kule, ile imebaki ni kuleta hapa Likuyani, si ndio? Hata hapa Likuyani Mungu akitujalia pia nitaleta, sawa sawa. Other than hiyo maneno ya medical camp, pia nimekuwa nikitembea katika runinga na katika redio nikitetea Wakenya mambo ya afya. Mukenya yosi inamba abalamondo alomolomanga makhuba kubushirishi kushinda Dr. BRIAN LISHENGA hakuna. Mimi ndio nilianzisha hiyo kitu mnasikia wakisema hapa ati wanaita SHA, she, shi, sho, shu. Mimi ndio nilianzisha hiyo msemo ya SHA, she, shi, sho, shu. Kwa sababu shindu sha SHA ni kama mchezo ya nursery school. Si ndio? Si mnajua vile walimu walikuwa wanasema, haya wanafunzi someni hapa sha, alafu sema she, alafu sema shi, alafu sema shu. Mundu yalera shindu shilangu wangu sha. Kulingana na mimi Dr. unaambiwa ulete shilingi 17,000. Unaambiwa kama umefanyiwa operation ulete shilingi 30,000. Yule ambaye aliondoa Linda Mama alaaniwe. Ama namna gani? Sasa mimi nasikia hawa wabunge wetu ambao wako na mimi ninalia sana kwa sababu Mheshimiwa Innocent Mugabe, leo niko bedroom yako. Leo ndio mu bedroom yoyo. Morere, leo niko kwa bedroom ya Innocent Mugabe, si ndio? Mheshimiwa Mugabe, mimi nilikampaign na wewe nikiwa candidate wa ODM wa Senate na wewe ukiwa candidate wa hapa Likuyani wa mbunge. Tulikubaliana ya kwamba sisi tutatetea wananchi. Sijasikia ukiongea maneno ya SHA, she, shi, sho, shu. Anaongea ama haongei? Yaongereza si ndio? Mimi nataka kupatia Mheshimiwa Mugabe challenge.
Enda kwa bunge urudishe Linda Mama wewe Mheshimiwa Mugabe. Hiyo ndiyo kazi tulikuchagua ufanye, si ndio? Saa hizi vile tuko hapa, gharama ya maisha imepanda juu ama namna gani? Ati wanasema mafuta hapa Kenya imekuwa bei ya juu zaidi kushinda mafuta ya Uganda. And yet mafuta yenye inaenda Uganda inatoka Mombasa, inapitia hapa Eldoret, si ndio? Itakuwaje mafuta itoke Mombasa ipite Eldoret iende mpaka Uganda na ikuwe bei rahisi kushinda mafuta ya Kenya? Itakuwaje? Haiwezekani. Sasa mimi wacha niseme kuhusu siasa za kitaifa. Sisi tulikuwa jeshi ya Raila Amolo Odinga. Mimi nilikuwa kijana ya baba. Wakati Gen Z walileta shida Kenya, Raila akaenda akaungana na William Samoei Ruto akamwambia, mzee, hawa vijana vile wamekuja watakuondoa kwa hii kiti. Wewe kubaliana turudishe nchi chini. Akapeleka huko wale wanaitwa experts, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Ali Hassan Joho, Opiyo Wandayi, John Mbadi, wako ndani ya serikali. Lakini Raila pia kwa sababu alikuwa mwanasiasa mkomavu, akaambia chama chake cha ODM, huyu jamaa tumeandikishana na yeye, huyu jamaa ni mkora na tusipojichunga ataturuka. Kwa hivyo huku kando alikuwa pia na kikosi yake ya jeshi, akawaambia nyinyi muangalie, ikiwa hii serikali haitafanya kulingana na ile tumeandikishana chini, mkuje mtuendee huko turudi kwa wananchi. Leo wakati nimeketi nimesimama hapa, serikali ambayo iko haijafanya chochote. Kama ni maneno ya SHA wameangusha. Kama ni maneno ya masomo ya watoto, school fees imepanda. Kama ni gharama ya maisha, gharama ya maisha imepanda. Kama ni barabara, hakuna barabara mahali popote. Kwa hivyo hiyo jeshi ya Raila ilikuwa na Sifuna, ilikuwa na Osotsi, ilikuwa na Babu, ilikuwa na Orengo, na hapo kando kando ilikuwa na Dr. Brian Lishenga. Mumesikia vile nimesema? Kwa hivyo mimi nikiwa hapa Nzoia nataka kuwapatia msimamo wangu wa kisiasa. Mimi nasema hii mwaka ya 2027 sisi ndio Sifuna. Mumesikia vile nimesema? Sisi ndio nani? Sifuna. Hapo ndio sisi tumesimama, ama namna gani? Itakuwaje baada ya hii miaka yote kuanzia 1997, kila wakati tuko na uchaguzi, kazi ya Waluhya ni kukuwa best maid na best man, yaani kusindikishanga wengine khutsiakhola shiselero. Muluhya siku gani atakuja kusimama pia yeye afanye harusi, si ndio? Kwa hivyo mimi naambia Moses Masika Wetangula, kama wewe hautaki kuwa rais, kaa kando. Musalia Mudavadi, kama wewe hutaki kuwa rais, kaa kando. Sisi Waluhya mwaka huu tunaenda kusimamisha kijana yetu Edwin Watenya Sifuna. Sawa sawa? Wangapi wanakubaliana na mimi hiyo maneno? Mnakubaliana na mimi hiyo maneno? Wangapi wanasema tulete Sifuna Likuyani? Wangapi wanasema Sifuna akuje hapa? Wangapi wanasema Osotsi akuje hapa? Wangapi wanasema Babu akuje hapa? Hiyo ndio msimamo ya taifa la Waluhya, si ndio? Maneno ya sisi kusindikisha watu imeisha. Lero luno mpaka kusinjilitsa khuweru. Shikali kario? Asante sana. Sasa mimi nataka kuomba kitu moja tu. Hii kiti ya kukuwa prefect wa county, kwa sababu senator ni prefect wa county, si ndio? Kuangalia vile governor anafanya kazi, kuangalia vile mbunge anafanya kazi, na ikiwa pia rais atadhulumu watu, yule mtu anaweza tetea watu wa Kakamega ni senator wa Kakamega. Khoenze sabako ikasi yubu prefect yubu wa Kakamega, numumbakho nishi? Mumbekho yene yukuba prefect. Si munipatie hata hiyo tu. Hii ya kuangalia watu wafanye kazi, mnaweza nipatia hiyo? Niende niwapeleke mbio mbio, niwatetee. Asante sana, niko na sadaka mama, na khwakho sadaka. Shikira mbulire malika aka kabere matinyu, si ndio? Na nimefika hapa, lazima mama nitapatia sadaka. Ile shilingi 10,000 niko nayo hapa, kuja uchukue mama. Alafu Betty, nataka ununulie Maxwell na Jacqueline soda leo. Kuja hapa chukue soda. Tusisahau watoto wa Julius, si ndio? Make sure hao wamekula soda leo, sawa?
Alafu pastor nibe ukolekho sabuni. Sawa sawa. Haya, asante sana, nimewashukuru, murio muno.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda tukimaliza kazi ya ndugu na mwalikwa wa mama. Mwalikwa wa mama ambaye amepoteza kijana. Wanasema ulichelewa kidogo, njoo. Ako wapi? Mwalikwa wa mama hayupo. Tuharakishe kwa sababu programu yetu inaharibika, tumemaliza hii.